Ni kwamba wakazi wa kaunti ya Kisii wanazidi kumiminika katika ofisi ya kamishna wa kaunti hiyo kutoa rambirambi zao kwa hayati Mwai Kibaki na pia kutia saini kitabu cha maombolezi au vilevile rambirambi. Hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja Crispin Otieno atueleze mengi zaidi kuhusiana na shughuli inayoendelea. Crispin.
Naam, Nimrod, nipo nje ya lango kuu ya kuingia katika ofisi ya kamishna wa kaunti ya Kisii ambapo hii leo daftari la maombolezi tayari limewasili katika kaunti hii ya Kisii, ambapo inawapa fursa wenyeji wa kaunti hii kuweza kujiandikisha ndani ya kitabu hicho ili waweze kutoa rambirambi zao. Kwa hivyo ni hapa ndipo shughuli nzima inafanyika katika kaunti hii ya Kisii. Wananchi tayari wameanza kumiminika na kama unavyotizama hapa wanaendelea kuweka sahihi zao kwenye kitabu hicho. Kwa hivyo ni swala ambalo wananchi wamekuwa wakisubiria kwa hamu sana. Kwa hivyo kuwekwa kwa kitabu hiki kinawapa fursa wenyeji kutoka sehemu mbalimbali kote Kisii kuweza kufika hapa. Na hapa ningependa tu kuzungumza na baadhi ya wale ambao wamekwisha fika hapa. Nitazungumza na mzee huyu. Hebu tuambie, tunaona wewe ni mzee, hebu tuambie ni nini ambacho unakumbuka kuhusu hayati mzee Mwai Kibaki?
Ambao mtasema wakati mzee alikuwa hapa Kenya kama kiongozi katika Kenya mzima, alikuwa ni mtu wa busara na ni mtu alikuwa na heshima. Hata wakati wa pesa ilikuwa inatumika kwa njia mbaya, aliambia Wakenya pesa isiende kule kwa njia mbaya, itumike kwa njia mbaya inatarajiwa, to the best way, sio mambo ya corruption. Hiyo alikataa. Wakati tulikuwa hapa KANU kama chairman ya district mzima, aliongea hapa kwa ofisi ya KANU, akaongea wakati huu na tulifurahia kwa wakati tulikuwa kwa ofisi na stadium. Kwa hivyo tunaambia wananchi sisi tuko maombolezi, tuko na mambo ya matanga, matanga ni kubwa, bao tuna huzuni kubwa kwa sababu huyu alikuwa ni mtu wa watu, ni mtu alikuwa anapenda watu na mambo yake ilikuwa ni fupi, lakini hakutaka mambo ya serikali, maofisi ya serikali, hata kwa wakati all county commissioners alikuwa anasema wachunge mambo ya pesa na maendeleo ifanyike, ionekane. Kwa hivyo tunaambia wananchi katika wilaya ya Kisii tuko na matanga, wale ambao hawajasikia hiyo maneno, hiyo maoni. Kwa hivyo I've tried to inform them, convincing them to the right side of behavior. Tunaomba Mungu amweke mahali pema mbinguni ili hata wakati huu sasa bila tuko na mambo ya siasa, wale ambao watachukua kama mzee wetu Raila Amolo Odinga, yeye atachukua wakati huu, na yeye najua ni mtu mzuri, ataongeza sisi vizuri, kazi mzuri ni kama yeye.
Shukrani sana. Tuanze kupata kauli ya mwingine hapa. Wewe kama tunaona umefika eneo hili, hebu uliwahi pata nafasi labda kukutana na hayati mzee Mwai Kibaki?
Ya, nakumbuka mzee. Iko vile tulimfanyia kazi wakati alikuwa anauliza kura. Mzee naomboleza mimi kama Mkenya na Wakenya wote kwa ujumla. Najua saa Kibaki, mzee Kibaki alitenda mengi ambapo hatuwezi yasema yote. Tunamuomboleza huyu mzee kwa sababu alipoteza mambo na corruption Kenya hii yetu, halafu kwa mambo na education alikuwa mbele sana. Alihimiza, aleta free primary education na watu wote wa familia zote Kenya mzima walimuhenzi sana mzee. Hata ingawaje hakuwa na mengi ya kuongea, but mambo yake yote alikuwa anafanya kwa vitendo. Tunamuhenzi, tunamuomboleza. Mungu aiweke roho yake pahala pema peponi.
Kwa sasa tunapoelekea uchaguzini, tunafahamu kwamba kuna viongozi mbalimbali ambao watakuwa wakichaguliwa katika uchaguzi mkuu ujao. Je, ungependa viongozi waweze kuiga nini kutoka kwa aliyekuwa rais wa taifa Mzee Mwai Kibaki?
Wakenya wenzangu, nawahimiza sana kama wakati huu tunaenda uchaguzi wa Agosti 9, na waomba sana tuchague viongozi watakayekuwa na mienendo kama ya mzee Kibaki. Tusichague viongozi wenye watatupeleka mtoni, tafadhalini. Hebu tuangalie, tuchague viongozi wasio na ukorofi, viongozi watatuelekesha vizuri Kama mzee Kibaki mienendo zake na alikuwa anataka nchi ifike para fulani. Asanteni sana.
Shukrani sana. Tuweze kupata utashuka hapa chini tuweze kuzungumza nawe. Hebu tuambie kama mkazi wa kaunti ya Kisii unakumbuka nini kuhusu hayati mzee Mwai Kibaki?
I do remember quite vividly about the late President Mwai Kibaki. He was an astute leader. He is a person who is an economist. During his time, we were able to have stable economy and things were moving on well. So another issue is that he actually re-energized our economy by bringing in Boda Boda, and our boys are now engaged in Boda Boda, and in that case, most of them are engaged in gainful employment. And another thing is that he's a person who does not accept corruption. He stamped his feet and he had to wipe out matters of corruption. And when it comes to doing work, he was not someone who could just go around and push you. When he gives you some work to do, he makes sure that you have done it in the right way.
Alafu labda tuambie, labda katika maisha yako umewahi kutana na Rais Mwai Kibaki ama kuhudhuria labda shughuli ambayo amehudhuria?
When he came to Kisii, I happened to attend his meeting. Actually, is a down-to-earth leader who listened to each and every citizen in our country. In fact, he gave us very good pieces of advice on how to reform our economy, and that is how I remember him. Yes.
And then unaweza tuambia kwa wale ambao viongozi ambao wanachaguliwa ambao wanatarajiwa kuchaguliwa katika uchaguzi mkuu ujao, ungependa waige nini kutoka kwa aliyekuwa Rais Kibaki?
As we near elections, we want to implore our leaders who are just going to take over in matters of leadership to follow the footsteps of the late President Mwai Kibaki, because he was really an economist. And you know, when you are an economist, you have to think ways and means of re-engineering the economy so that you have enough resources, so that you don't even borrow, so that we work within our means. You know, if you borrow too much, sometimes repayment will be a problem. So, and again, another issue is to look at the youth. The youth forms the bulk of our economy. The youths are very, very, very important. You have to think about them, empower them financially, give them enough resources so that our economy can be a robust economy, so that we actually bring in more resources so that we can even pay our external debt.
Shukrani. Tupate kauli ya mwisho hapa. Ni hebu wewe tunapozungumza ama tunapoendelea kuomboleza kifo cha rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Mzee Mwai Kibaki, wewe unamkumbuka na masuala kama gani?
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Cyrus Moseti, and as a country we've lost a leader, and we are mourning as a country because Mzee Kibaki, ile kazi ambayo alifanya alipokuwa rais, as a country we might not find any other person anafanya kazi kama hiyo in terms of mabarabara, kujenga, development, and mzee alifanya kazi mzuri sana. So as a country we are still mourning because we've lost a great icon in this country. And in terms of development alifanya mambo kadha wa kadha ambao as a country mpaka saizi tunamkumbuka. Mabarabara alijenga hii Kenya ni mingi sana. So na pia ningependa kuwasihi vijana, especially in this election period and even other leaders, as we near this campaign period, jambo la muhimu sana ni kuweka amani sana and to be that because as young people hii country ni yetu na hakuna nchi ingine. So amani, amani, amani ndio kitu ya muhimu sana, especially to all the leaders ambao wana campaign this period. So let's remember our icon as we campaign this period, because tumkumbuke kwa ile kazi ambayo alifanya to this country Kenya. Yes.
Asante. Shukrani sana. Na ulivyosikia hapo Nimrod, ni hisia mseto tu kutoka kwa wenyeji wa kaunti hii ya Kisii, wengi wakiendelea kumiminia aliyekuwa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya sifa Mzee Mwai Kibaki, wakisema kwamba viongozi mbalimbali nchini wanapaswa kuiga mfano wake hususan katika masuala yanayofungamana na maendeleo. Kwa hivyo Tutazidi kukita kambi hapa na hapo baadaye tunatarajia kwamba wananchi wengi tu wataendelea kujitokeza ili waweze kufika katika eneo hili kutia sahihi yao katika daftari hilo ambalo ni la maombolezi katika kaunti hii ya Kisii. Kwa hivyo ni hayo tu kwa sasa, Nimrod, tutakuwa tukiungana nanyi tena hapo baadaye.